Ooh, ah, lolo vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita.
Dada. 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 Dada.
Halo?
Halo. Mambo vipi?
Naendelea vizuri.
Mimi nimefika salama. Nimeshafika, nipo nyumbani.
Umefika lini jana? Ah, mafuta yangu umeniletea?
Ndiyo, naanzaje kusahau? Nafahamu kama yale mafuta hayapatikani hapa kijijini. Kila kitu nimeandaa kipo vizuri, yani hapa nakusikilizia wewe tu.
Asante.
Sawa mpenzi wangu. Nimekumisi.
Nimekumbuka.
Sawa. Nitafanya tuonane baadaye jioni.
Tutaonana huko kwa tunaonana.
Okay. Sawa, tuonane baadaye.
Haya, na kwako pia. Mama,
Ambia.
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Najua mimi sikuja kijijini bure.
Umekujaje?
Mama, mimi nimepata mchumba.
Umepata mchumba?
Ndio.
Mwanangu, nasema kweli?
Umempenda lakini?
Nimempenda. Hapa nilikuwa naongea naye kwenye simu, amekuja.
Nitafurahije mwenzio? Na hapa kijijini, hey, watu wataongea ninavyowajua. Hey, wataongea kweli.
Alafu mchumba mwenyewe ni hapa hapa wa kijiji cha pili.
Basi jambo la heri. Hapa hapa najua katoka mjini.
Tulikutana mjini.
Uko wa nani hapa?
Wao akija utamuona.
Mama, mimi mlango si nimefunga mimi lakini. Kuna mtu humu ndani?
Ndio. Ni mimi.
Mkamba.
Dada.
Jamani.
Vipi?
Karibu.
Asante sana.
Yaani umenishtua baki mlango wangu nimefunga. Nani ambaye anajua kufungua huu mlango? Kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Udugu wangu.
Pole.
Asante. I say, kwa baba. Jamani.
Hodi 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 hodi.
Ah.
Sasa.
Bwana wewe karibu bwana wewe.
Nashukuru alhamdulillah.
Ah. Leo nimeamka vizuri. Yaani somo wewe kuja kunitembelea mimi huku kweli.
Ah, wewe saiba yangu bwana.
Bana siku zote nakuwa unapita tu kama upepo, mimi nakuangalia ndugu yangu.
Sasa unajua tena mambo mengi, lakini wewe ndugu yangu mimi sina shaka na wewe.
Karibu bwana wewe, karibu kaya hapa.
Bwana nashukuru.
Nilikuwa nikifanya usafi hapa na mwenyewe nilikuwa nimefungwa na mambo yote nimefungua. Nilikuwa ngoja nifanye usafi hapa.
Mambo ya wazungu haya bwana, sisi tumechoka.
Karibu hapa.
Sisi Waafrika bwana huwa tunapenda kukaa mahali popote pale.
Bwana wewe karibu.
Asia nashukuru sana.
Ah, kwanza leo nashukuru wewe kuja nyumbani kwangu. Mimi wewe siku zote unapita hapa kama upepo.
Ndio.
Mimi sijui nimekukosea nini somo.
Ah, kwani mimi nimekukona nini bwana, ninakosa na wewe? Wewe huna kosa na mimi. Mimi kila siku wanapita hapa. Ujue sasa shughuli ndio nyingi, na mambo mengi. Na wewe mwenyewe unajua kazi zangu. Kwa hiyo lazima niwe na haraka haraka, lakini leo nimeamua bwana kuja kwako hapa kwa sababu kwanza nimependezewa na mazingira mahali hapa. Nimekukuta bwana unasafisha, pako pasafi. Ah, nikasema bwana huyu.
Ah. Sasa somo, ngoja nikuambie kitu kimoja. Si unaona mimi nilivyokuwa msafi. Sasa usafi wa kulisi huu. Na ulisi wake huu kwa sababu gani? Mimi nilikubalia kwenye meli. Pale nilikuwa nikikaa na wazungu pale. Nilikaa Marekani kama Uingereza. Wale wasafi bwana wewe. Kule nje mchafu mchafu hawanitaki mle. Mimi mle nilikuwa chifu mle, nilikuwa na chifu kuka.
Ndio.
Anapika machipi zima nini wale wazungu ndio wanadomea domea wale. Mimi ndo nilikuwa mpigaji wao. Ndio maana unakiona hivi mimi nimezoea mazingira haya.
Ndio. Kwa hiyo we kama kuiga umeiga kwa wazungu. Ah, bwana hongera.
Kabisa.
Aisee, hongera sana, hongera hongera. Nyinyi bwana wa Makonde wajanja wajanja. Ulaya mmeishi sana, mnaishi sana Ulaya kule wenzetu mnakwenda kwenda tu kirahisi rahisi.
Ah. Ba, hilo sio la kuzungumza.
Sijui mnakwendaje nyinyi.
Kwa sababu gani nikwambie kitu jiografia ya Tanzania. Bali ya wa kwanza Tanzania Makonde. Kwa sababu sisi kule kwetu kule ndio kulikuanzia deep sea. Deep sea nikikwambia unajua maana yake? Yaani bahari ndefu kina kirefu kwenda chini. Kwa hiyo meli kubwa zote zinaanzia Mtwara pale. Na sisi ndio tulikuwa tunaezamia kwenye meli. Kwa sababu hata mimi nilikizamia kwenye meli juu.
Sasa wewe kukamatwa?
Ba!
Kipindi hiko watu ukiingia pale wazungu wanakupiga vigelegele kwa sababu sisi ngozi nyeusi Ulaya kule ilikuwa hakuna.
Mm.
Kipindi hicho kazi za ujinga ujinga kama huo, wao ukiingia nakupa kazi ya ujinga ujinga.
Mm. Mm.
Sasa mimi nakupika wapi na wapi? Kupika huko tunapika mwanamke.
Ndio.
Lakini kule tunapika wanaume.
Mm.
Wazungu hawapiki bwana.
Mm.
Wewe utakuwa mpishi humo. Basi unaona burudani.
Ndio. Mm.
Wewe tena una dome dome tena. Na ndio maana unasikia hivi huyo kule Marekani kule kuna mtu mmoja anaimba kule Tupac Umari Shakur.
Ah. Ah. Mm. Ah.
Yule pale baba yake Mmakonde kwa sababu yeye akizaliwa kule.
Ndio.
Akizaliwa na Mmakonde yule.
Mm. Ha?
Ba, Mmakonde wa kwanza kwenda Ulaya akazaa mtoto yule ndo kutoka Tupac. Ndio yule kirefu yule. I know, but what?
Hivi baba yake unaweza kumjua?
I know, but what?
Ah. Ah.
Tupac Mmakonde yule.
Baba. Ah.
Sisi babalia.
Ah.
Ba.
Sasa na yule jamaa yetu yule naye akianza kuimba hapo anakoa koa anakoa koa nini yule? Eh. Aha.
Wa nani huyo? Ndio.
Eh.
Sasa hilo ujue mbwembwe.
Yule jamaa Mtwara.
Kama sisi kama unaimba unyago nyumbani ule unakuwa mbwembwe.
Mm.
Lakini kwa watu sasa hivi kuimba kwa kushikilia huku.
Mm.
Wamebange.
Ni banki.
Wanavuta sana bangi hii. Sasa bangi na unajua inakaa kwenye kolomelo hapa.
Ah. Ah.
Lazima kolomose.
Sisi tunafikiri labda mgonjwa wa kifua.
Ba!
Ah.
Mgonjwa kifua wapi? Mbona kaongea kawaida na nitongoza mtoto vizuri.
Ya.
Lakini yeye ana kikolomoso hapa, kikolomoso kile kinatokana na mambo mengine na yeye kuvuta bangi. Sigara kubwa ile.
Ah. Kumbe naye mabanki analeta kuna nini kifua cha kukohoa?
Ba, sijui mimi sijawahi kutumia, lakini kwa nini huwezi kufanya mambo kama hayo?
Unakohoa.
Sasa wewe unakoaje? Wewe unaimba hapo unakoa kwa unakoaje?
Hey. Bora umekuja Messi wetu. Tuna mechi kijiji cha pili hapo wiki inayofuata. Naamini mchango wako utakuwa mkubwa sana.
Huwezi kuamini. Kiwango changu kimekufa kabisa. Yaani sifanyi mazoezi.
Sasa kwa nini unafanya mazoezi? Wakati mjini ndo kuna kila kitu, viwanja vizuri, mipira, kila kitu. Au kutaka tu kuendeleza kipaji chako?
Ni kweli mjini kuna viwanja vizuri, wadhamini na kila kitu. Lakini maisha ndio yanafanya sisi tushindwe kutetea vipaji vyetu. Muda mwingi tunatafuta pesa. Huwezi kuamini rafiki yangu. Mjini maisha tafu.
Ni kweli, ni kweli. Siwezi kubisha maana sijawahi kufika kabisa. Unajua.
Ila nitakachokifanya, nitakupa kiatu kizuri ambacho kitakusaidia kufanya mpira wako ukue.
Nakukubali ndugu yangu. Hapo utakuwa umetisha sana. Si unajua ni miongoni mwa vitu ninavyovipenda pia.
Ya, na mpira sasa hivi ni kipaji ambacho kimewainua watu wengi.
Kweli.
Na kwa kiwango chako, mguu wako unaweza ukajenga nyumba siku moja pale kwa mzee Lichako.
Mungu ajalie. Mungu ajalie kaka.
Vipi? Wewe kunyoa umeacha?
Siwezi kuacha kaka. Si unajua ndo kazi ninayotegemea hapa. Nikitoka kwenye mpira narudi kwenye kisaluni changu.
Umekuwa maarufu sana. Ukifika tu kijiji cha tatu kule, utasikia unaelekea kule kwa jamaa anayenyoa yule.
Yeah, ni kweli unajua jambo lolote ukifanya kwa juhudi lazima likuoneshe matunda.
Ya, ni kweli. Ni kweli unachokisema.
Kusikiliza.
Ujio wangu bwana ni mzuri sana. Hapa nimeona jiko.
Jiko la kuni au jiko la mkaa?
Jiko la kuni wala la mkaa.
Bana uona za utani.
Nimemuona yule mwanao Cheupe. Unaona bwana, anataka kuolewa na mwanangu. Kwa hiyo nimeleta barua ya posa.
Ba. Mshaanza hivi. Umeona vitu vya kunoga hivi?
Sasa nimeanza vipi?
Umeona vitu vya kunoga naanza kuleta umbea umbea hapa.
Ah,
Mtoto nimemtunza ule, mtoto nimemtunza ule.
ndio.
Leo na nini sasa mnaanza balaa lenu?
Na ndio maana tumemfuata.
Hayo umekujaje mnakusikiliza?
Sasa yule Cheupe yule pale hatoki zimataa ndani. Unaona kama kuna mwanga unawaka.
Ba, hayo matusi bwana wewe, unanitukana mie.
Basi unisamehe.
Ba.
Swaiba bwana.
Sema kilichokuleta bwana.
Sasa bwana, mimi nimekuja na bahasha yangu hii hapa ili nikupe bwana, ili tengeneze mambo ya posa. Ala.
Hivi nidhani hapa nolendenda lendenda tu maneno tu. Kumbe umekuja na jambo lako.
Na jambo.
Antume Mwamari.
Na jambo kubwa.
Usiandike mate na wino upo, nione uno wino huo.
Bwana sasa nikaje na mate bwana. Wino huu hapa bwana. Kila kitu utafungua mwenyewe uone humo ndani.
Ewa. Sawa, mimi naona bwana wewe umeona makaratasi tu, kuna kitu humu?
Yana kitu haya makaratasi haya.
Kuna njiluku humu?
Njuruku zimo mpaka dolari zimo. Zile za wazungu ulizoziacha.
Sasa zipo huku Tanzania.
Bwana wewe hongera sana bwana.
Ah, bwana mimi nashukuru.
Umeupiga mwingi, wanasema umeupiga mwingi.
Nimeupiga mwingi, nataka kujenga hapa na bibi tuwe ndugu.
Sawa sawa, nashukuru.
Sio tunakutana vijiweni kwenye kahawa nini?
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hapa hapa tu tunakaa kikao, tunatulia, tunaongea.
Nashukuru sana Mungu kwa sababu leo nimeamka vizuri. Nimeangalia ubavu gani sijui sana.
Ubavu wa kushoto?
Ndio maana mimi nikikuona ukija hapa nikasema huyu bwana leo somo kanileta nani hapa, kitu gani kimemleta? Nikawa najiuliza mimi nikasema huyu atakuwa kanitombea tu, ana lolote huyu. Maana nawajueni nyinyi watu wa kijiji hiki kuongea ongea habari za watu tu. Ati yule bwana ana shamba kubwa, yule bwana ana nyumba nzuri, yule bwana ana ndo maneno yao. Lakini wewe naona wewe sio mtu wa hivyo.
Mimi sio wa hivyo.
Mimi nashukuru sana bwana wewe.
Unajua mimi kweli bwana.
Ba.
Sasa unisindikize kidogo.
Haya, ngoja nikutoe kidogo. Ba. Mguu nzuri leo. Mimi nashukuru sana bwana kwa hili swala. Hapa limefika.
Ndio.
Na nimefurahi.
Ndio.
Kwa hiyo bwana mimi nakusindikiza uende, mambo yote tutayamaliza.
Ndio. Basi hamna shida.
Haya bwana wewe.
Haya bwana, inshallah.
Haya, mchana mwema.
Haya.
Haya bwana.
Haya.
Siku hizo umeacha kazi yako kuna nini?
Kazi hiyo bado sijaanza.
Unaendelea nayo?
Naendelea nayo.
Haya.
Kuna ujio gani ndugu yangu? Maana sio bure kabisa.
Ah, bwana, mimi ujio wangu nahitaji support kutoka kwako. Unajua hatuwezi kuendelea kubaki kuwa hivi tu kila siku. Nataka kuoa.
We, utakuacha mambo yako?
Wewe bwana, mambo yako. Sikiliza Jago. Unajua sio lazima tubaki kuwa pale tulipokuwa siku zote.
Yeah.
Sasa hivi nataka tukae tuwe na familia, tuwe wakubwa sasa.
Ni kweli, ni kweli. Umri unaenda. Na usipoweza kujipanga ukiwa bado kijana, sidhani kama utaweza kuimudu familia huko mbele kadri umri unavyokuwa unaenda.
Siku hizi watoto wanakuwa kwa haraka sana.
Kweli.
Unaweza ukashangaa unashindwa kabisa kukaa na mtoto wako wa form 4. Maana uzee wako utaishia mtoto wa darasa la 7 tu.
Jiacha maneno yako.
Sasa ndio maana nikasema nahitaji nguvu yako ili uweze kunitambulisha tena upya, kwa sababu sasa hivi kijijini mimi ni mgeni, lakini nikiwa na wewe najua utajua pa kunipitisha. Nataka tushirikiane mimi na wewe kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda vizuri, na ndio maana nikakutafuta na kuamini sana.
Kuhusu hilo sijali kabisa rafiki yangu. Sina rafiki mwingine zaidi yako. Unadhani kwa jambo kubwa hilo nitakuacha peke yako? Lazima niwe bega kwa bega na wewe. Lazima. Kwa hiyo unataka tuanze kutafuta mchumba au macho yako yameshamuona?
Mimi tayari jicho langu limeshaona mbali. Mimi nimekuja naye tayari, mchumba ni naye, anatoka kijiji cha pili hapa.
Umekuja naye? Atakuwa nani?
Huwezi kumjua, muda mrefu alikuwa hayupo. Naye alienda huko ghaibuni kutafuta pesa. Tumekutana huko huko. Tumekuja tu nyumbani kukamilisha mambo, si unajua?
Basi kazi ndogo. Kazi ndogo kama ni hivyo, sisi ni swala la kuandaa vijana na kuwapa taarifa. Wewe kwa umaarufu wetu unafikiri shughuli itakuwaje?
Itakuwa kubwa, itakuwa kubwa.
Ya, itakuwa kubwa.
Kwa hicho ndio nakitaka kutoka kwako.
Hata usijali rafiki yangu.
Na isitoshe hata huko nakooa ni kwa mzee mmoja ambaye kidogo anafahamika.
Mungu akujalie. Mungu akujalie sana.
Asante sana.
Changamka mwanangu, upike haraka. Si unajua babako yupo ndani na ana njaa. Si unajua mdomo wake?
Sawa mama, mwenyewe njaa inaniuma.
Fanya haraka. Changamka.
Haya.
Naona mkulima unarudi zaidi.
Wewe acha tu mume wangu.
Ba.
Mungu wangu.
Pole mke wangu.
Shapoa mume wangu.
Hatimaye umerudi kijijini.
Maji yanachemka siku zote ila hasahau baridi. Nimekuja lakini na jambo nataka kukuambia.
Jambo? Jambo gani? Usiniambie unataka kuoa.
Ha? Ulijuaje?
Mimi ni mtu mzima. Na kama jambo ndo hilo, niambie mapema. Maana mimi dadako sinaga jambo dogo.
Ni kweli nataka kuoa. Na nahitaji support kutoka kwako.
Haya, unataka kuoa mwenzetu wapi? Tandale, Mwananyamala, Mbagala, Buza, au unataka kuoa wapi?
He? Umekujuaje kote huko?
Unaambiwa vipi siku zote ukiona majivu unajua kuna kuni zimeteketea.
Eh?
Wewe sio unaniona tu mimi hapa dada yako. Wewe unanichukulia tu hivi hivi.
Dada yangu bwana. Kwa hiyo umeupiga mwingi.
Oh.
Shambani kubaya sana.
Nini zaidi tena ukoa?
Majani yamejaa mume wangu. Yamejaa majani hivi. Sijui tutafanyeje. Yaani tukileta dharau, sijui kama tutapata hayo mazao.
Bah, kwa nini tusipate na wewe kila siku na kuna jembe?
Ndio tujitahidi.
Bah, mama Olana. Sasa wewe umri huu bado unataka mimi niende shamba nikalime? Kweli? Wakati wewe uko na watoto hapa. Mimi nishangaika sana mke wangu. Mimi nishafanya kazi kwenye baharia kwenye meli, nimeshaogelea sana, nimechoka.
Hebu twende shamba mume wangu, majani yametuzidia, yamekuwa mengi. Mbona wapo waume wenzangu wanaenda kulima, lakini wewe kila siku upo nyumbani. Watoto wanachoka wale.
Bah, sikiliza.
Mimi mwenyewe nimechoka hapa unavyoniona.
Wewe mwenyewe bado una nguvu, angalia minyama hii bado wewe unataka niende mimi niende shamba nikafanye nini bwana?
Hata hivyo najitahidi.
Mimi nalinda hapa nyumbani hapa. Kila wakati unapita pita watu hapa.
Siku moja moja unyanyuke, na wale watoto wanachoka.
Bah, wale wanakuja sasa hivi kutoka mjini wengine wale.
Hawajazoea yale mazingira.
Ah, watazoea tu. Mimi mwenyewe nilikuwa baharia kwenye meli, lakini sasa nimezoea nyumbani. Sasa nikwambie kitu. Mke wangu nikwambie kitu.
Niambie mume wangu.
Funga macho bwana. Fumba macho, kuna jambo nataka nikwambie, ni jambo la kunoga.
Jambo gani uachagi mbwembwe na?
La kunoga, fumba macho. Sio nacheka, funga macho nikuonyesha kitu. Kwanza nakwambia kwa mdomo afu fungua macho.
Masiala yako na wewe mimi nimechoka, nimetoka.
Ah! Sasa nifanyeje? Funga macho. Nataka nikwambie kitu.
Liwe jambo zuri.
Zuri.
Haya, nimefumba.
Bah, umefunga kweli wewe? Hapo hujafunga. Wewe unanitania wewe, funga bwana wewe.
Nishe.
Hebu funga nione.
Usinichoshe, nimefumba.
Aka Mungu funga, funga.
Haya.
Haya.
Nimeshafumba, niambie.
Unaona nini?
Nifumbue macho?
Ah, kwanza kabla jibu kwanza unasikia nini?
Hela.
Umekosa.
Nini kumbe? Kumbe karatasi.
Barua.
Barua ya nini tena mume wangu?
Bah, barua ya posa hiyo mtoto wako cheupe.
Posa?
Bah, Olana watu wanamgombea hapa. Kila ndo maana nasema mimi sitaki kutoka hapa, naona watu wanapita pita. Kumbe wanapita kwa yao.
Kaleta nani? Jambo la heri, mimi nashukuru.
Mtaisoma huko nje tena.
Mume wangu tayari ushaisoma.
Bah, sasa mimi nisome mimi baba kwanza. Wewe ndio ulizaa ulishika uchungu.
Mimi siwezi kuifungua mume wangu. Labda tumuite mwenyewe.
Bah, kumbe una akili. Mimi kuna ukikua tu kama mbuyu. Basi ngoja ni mwanangu. Olana.
Be baba.
Hebu uje mara moja.
Haya baba.
Uje, kuna jambo zuri huku. Uache kupika bwana wewe. Ah, unapika nini hapo? Mimi naona kunde tu hizo. Kuna mambo kuna zako ya kuku. Mwanangu cheupe. Unanipa tabu, watu wanabongana bongana.
Olana mwanangu. Nimwambie?
Mzigo na muhusu huo. Kumbe mwambie nani? Ndio kuolewa mimi. Mimi ndo naolewa. Yeye ndo anaolewa, ndo mzigo wake.
Nakupa wewe sasa umwambie.
Ah!
Kuna mzigo wako huu hapa mwanangu.
Eh? Ngoja nimpokelee, maana mimi shabiki malani. Mwanangu, hii barua ipokee kwanza. Hebu kamata basi kwanza. Nataka nikupe maelezo yake. Hii barua ya uchumba. Kuna mtu kakuona huko mnakuonana huko.
Mimi sijui. Mimi sio mbea.
Imetoka wapi kwani?
Hilo ndo sitaki. Maandishi yatakuwa yako humo, najua utayasoma, utanijua huyo nani. Nyinyi ndio mnajuana huko mnakutana. Mimi nimeletewa, mimi mjumbe ndio. Naona ngoja nikuletee mwanangu. Na wewe ujue kweli na huyu mtu mnamjua. Wewe ndio utanipa jibu. Ukaisome huko na mama yako. Utajua huyu nani. Mimi niacheni hapa na mambo yangu kwanza, nimefurahi tu.
Tunapokea barua, hujatuambia wala ni barua zimetufikia.
Haya, asante baba.
Haya, mwanangu.
Tushakuuza.
Fulana namgombea hapa kijijini hapa na mgombea. Yaani wanamgombea mpaka mimi sasa naanza kusikia kaka wapi nataka kuniroga mtoto wangu ni. Kama mtu alileta barua huyu hajawahi kutokea hata siku moja hapa nyumbani hapa. Leo anakuja hodi hodi. Mimi nikasema huyu anakuja kuleta uchawi.
Jambo la heri wangu.
Ba!
Hebu tumshukuru Mungu jamani, tumezaa.
Mimi mwenyewe naona hivyo hivyo kwa sababu kuna watu wana ndevu, wanawake wana ndevu. Wanazaliwa mpaka wanapata ndevu hawaolewi. Hii bahati yako wewe imetoka kwako hii.
Kabisa mme wangu. Utafurahije siku ya siku?
Kachukua nyota yako mtoto yule.
Mimi sioi mbali. Na hapo kijiji cha pili.
Hapo nani unamaanisha hapo Garagaza?
Hapo hapo Garagaza.
Sijui nikubebe. Sijui nikufanyaje, sijui nipige vigelegele.
Sasa unapiga vigelegele kabla hatujafanikiwa.
Mimi na mwenzi mama. Yaani mama angelikuwepo hapa angepiga ngoma hapa tungejua kwamba leo ndo shughuli.
Ya, ni kweli, ni kweli. Yaani mama hata mbuzi alikuwa akizaa tu, basi mtaa mzima atajua.
Kumbe unakumbuka vituko vyake?
Unanikumbusha mbali, namkumbuka mama yangu. Sasa mimi nataka kuoa hapo kijiji cha pili. Kama nilivyokuambia, nahitaji support yako tu kuhakikisha kwamba tunafanikisha hilo jambo.
Hivi hapo unapokuwa kwenye kijiji cha pili unaenda kwa familia ya nani?
Naoa kwa mzee Kasian.
Ah, yule mzee ambaye anapenda kama nani hivi nani anajitutumua tutumua hivi.
Haswa.
Lakini sio mbaya kwa sababu mwanae amependa kwetu, sio mbaya.
Sio kapenda kwetu, hata mwaneno kapenda kwao.
Sasa una vituko wewe. Kwa pale unaoa yupi, mdogo mkubwa?
Ah, na moyo yule mkubwa, yule mdogo bado anasoma yuko boarding.
Oh.
Na tulikuwa naye huko mjini tunafanya biashara pamoja. Ni mfanya biashara mzuri sana.
Kwani alikuwa huko mjini?
Naye amerudi.
Ndio maana siku hizi simuoni, walivyokuwa wanakuja kwenye ngoma huku nilikuwaga namuona. Au siku hizi simuoni, kumbe hayupo.
Hayupo, ndo karudi kwa ajili ya jambo hilo.
Basi mimi niombe Mungu yani kila jambo liende vizuri kabisa. Lakini inaonekana umejipanga mdogo wangu.
Hamna, sio kujipanga sana kwa sababu tu hili jambo kwa upande wangu nalifahamu na binti pia analifahamu. Ina maana kuna wepesi kidogo.
Mama, mimi siwezi kwenda shamba, naumwa.
Niambie mwanangu. Jamani nyie mna tabu. Baba yako haendi na nyie hamwendi. Nachoka, niko peke yangu watoto wangu.
Najisikia vibaya.
Najua mwanangu leo naumwa. Sio kawaida yako. Ingelikuwa labda unajisikia nini usingesema. Na kweli unaumwa. Haina shida. Baki mwanangu.
Mama, naomba basi nikaonane na mchumba wangu.
Nini tena? He. We nawe Orana. Lakini angalia usije ukaicheza ngoma kabla haijapigwa. Kuwa makini. Haya. Haya, kuhusu ile barua.
Mama, ile barua nimekuta imefunguliwa na haina kitu chochote kweli?
Unasema haina kitu?
Ndiyo.
Hivi kuanzia lini barua inakuaga haina kitu?
Mwenyewe sijui, nimekuta haina kitu ndani.
Babako ana tabu. Ni babako huyu, hamna mtu mwingine, ni babako.
Baba naye.
Lakini mimi nitamuuliza.
Baba naye jamani.
Tamtafuta. Babako ana matatizo, anaga taibu.
Sawa mama.
Haya bwana, kumbuka kupika basi mapema, umesikia eh?
Haya.
Haya mwanangu. Baba Olana, baba Olana, baba Olana. Simtanie.
Nini tena bwana?
Hebu
Mwanamke kelele wewe nini? Kitu gani? Kitu gani?
Shika jembe. Leo zamu yako. Uvivu nimechoka. Twende shamba, mtoto anaumwa. Kwani unakuwa hivyo mume wangu?
Mama Olana. Hivi wewe na nikuulize swali. Tangu nikuoe wewe ushawahi kuniona mimi siku moja nikishika jembe kwenda shamba?
Wanaume wenzio wanaoenda shamba sio watu. Majani yamejaa kibao.
Hao watu kama mimi, lakini wao wakulima, mimi mkulima. Mimi nilikuwa mfanyakazi mpaka napata mali yote hiyo naiona. Nilikuwa mfanyakazi.
Unakoenda?
Ah, Maulana niache bwana. Mimi sikiliza na kwenda zangu huko, naenda zangu kwenye kahawa, kuna watu na wasubiri. Wana jambo lao.
Haya, ile barua vipi?
Barua gani?
Si ile barua ushaisoma?
Unieleze barua gani?
Si ile barua kulikuwa hamna kitu.
Ah, barua ilikuwa haina kitu ile.
Mambo yako. Barua inakujaga haina kitu baba Olana.
Haki ya Mungu na nitume mle.
Umeona mambo yake alivyokuwa na dhambi.
Mimi nilijua tu itakuwa lawama kwa sababu yule mtu wenyewe alioniletea barua kwanza ni janja janja vile vile. Huenda pengine yeye amesomola mle ametoa kitu chenyewe
Hebu acha mambo yako. Barua ile nasikia ilikuwa na hela kama 70 hivi.
Hakuna kitu mke wangu. Nani anakuambia habari hiyo? Kwa kijiji hiki nani kuoa wakati?
Hebu acha hiyo hela.
70,000 mahali au barua?
Hebu toa hiyo hela baba nani bwana, acha ugomvi. Yule mtoto tumezaa wote baba nani.
Ukisikia tu 70.
Baba Olana, acha ugomvi bwana. Hebu lete hiyo hela. Hela ilikuwa nyingi mle kama 70. Hebu lete hela hiyo.
Mke wangu ndo kazi ya Sikiliza mke wangu, mle kulikuwa na shilingi 10,000 tu.
Umeona mambo yake?
10,000.
Umeona baba Olana mambo yako? Nimekukazia, lete hela hiyo wewe.
Sasa unaongea hivyo kama Kama mimi si mume wako, si ndio?
Lete hela. Ingelikuwa mke wako tumezaa wote, hela hiyo si ungenipia nyumbani.
Sasa ndio unadai hapa hadharani watu wote wanasikia.
Lete hela mume wangu bwana, lete hela hiyo. Upendaga hela tu.
Nisipende hela, nipende nini? Hivi wewe mwanaume nzuri kama mimi wa kunoga noga hivi, nisipende hela.
Hebu lete hela hiyo. Lete hela hizo.
Nipende hela.
Hebu lete hela mume wangu bwana.
Nipende nini?
Ah, hebu lete hela. Ah, muone sasa.
Nilikupeleka kwa wakwe zako ukaonane na ndugu zangu.
Pendaga hela hadi wakukazie ndo atoe. Nipe hela bwana.
Twende ndani bwana, nikupe hapa nini?
Ndani nini ya?
Twende ukachukua huko hiyo hela tunagawana sasa, 5,000 wewe, 5,000 mimi.
Kwani ukunipia toka huko? Umeona nimetoka nje nimekukazia.
Sasa
Mume wangu hela kumnoga huyu. Hebu lete huko.
kuninogea hela, kuna mtu kumnogea hela.
Jamani, hodi hapa. Wenyewe hodi. Hodi.
Karibu.
Yaani nimegonga hodi tangu huko.
Wewe Kiuga.
Kumbe ulikuwepo.
Karibu.
Asante. Vipi salama?
Okay. Salama, karibu.
Ulikuwa wapi muda wote huu?
Ah, mbona fagia fagia kwa sababu nikaa kama nasikia kama sisikii vizuri.
Hey. Vipi za hapa lakini?
Kwema.
Kwa hiyo naona kwema. Asante sana.
Lazima uchoke
Kuna kwenyewe huku.
Na msafara karefu.
Ni balaa, ni balaa huku. Niambie.
Safi, karibu.
Si kama sio wewe. Ulivyobadilika. Mbona chanika sana?
Unajua una vituko wewe, hujaacha tu vituko vyako.
Sasa vituko si ndio maisha yangu.
Njoo tawale ndani ya moyo wangu, njoo simame ujue hisia zangu, kipepeo. Njoo ng'ang'ane utibu gonjwa langu, tena njoo upambane ujue, hey. Udumishe upendo usipoteze njia, mwenendo nkaja pata nyingi skendo, nikaumia roho. Udumishe upendo usipoteze njia, mwenendo nkaja pata nyingi skendo, nikauguza moyo. Wendo kipepeo wangu, wendo kipepeo wangu, wendo kipepeo wangu, sitokushusha thamani.
Huko ndo kulizika au inakuwaje?
Haya, kama ni kweli nimechanika mimi nimeridhika na hali yangu hapa kijijini. Jua letu, mvua yetu.
Ah, sio kwa kulizika huko aisee. Mambo yanaendaje?
Ah, namshukuru Mungu. Yaani kwanza Lukamba alivyoambia kwamba Piuga anakuja nikasema nakusubiria kwa hamu, kwa nimekumisi ni miaka mingi ukienda mnapotea.
We, usiniambie. Mimi nimekumiss pia.
Haki ya Mungu.
Bwana Lukamba yuko wapi?
Lukamba bwana aenda kufuatilia mambo yake huko.
Nilimwambia nisubiri, mimi mada nimefika hapa. Kila kitu kitaenda vizuri.
Alafu jue nini? Kwanza nimefurahi sana mdogo wangu ameenda huko na ameamua kurudi nyumbani. Japokuwa hajaja kuoa hapa nyumbani, ameenda kuoa kijiji cha pili hapo panaitwa Garagaza.
Yule mwanamke ni wa Garagaza eh?
Yule ni wa Garagaza yule.
Si, Garagaza na binti mzuri vile.
Garagaza kuna wasichana wazuri wewe hujajua eh?
Basi nawe inabidi ukaishi kule. Maana na wewe mwenyewe pia mzuri.
Una vituko wewe.
Sasa Skyla, hii naona kama sielewi.
Unakunizalia.
Ah ah. Ukitaka mimi nitakuachia tu. Kama inasimama haina majira, unavaa saa haina majira ya nini? Niweke kwenye begi langu.
Haya.
Wewe sio kukaa huku wewe.
Nilijua labda hutokuja, labda mama amekuzuia.
Hapana, nimemuomba. Alitaka niende shamba lakini mbona nadhani mimi nisingekuja kweli?
Hivi ni kitu gani ambacho kinakuvutia ukiwa na mimi na kikasababisha wewe ukubali kuolewa?
Kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye unazijua hisia zangu zilivyo na nakupenda sana. Ndio maana nahitaji kuolewa na wewe, sitaki kuolewa na mtu mwingine.
Kweli nakupenda pia. Nataka kuwa mwanamke bora kwenye maisha yangu. Tunatoka kwenye maisha ya uchumba, maisha ambayo tunaishi, tunakwenda kwenye ndoa. Muda sio mrefu utakuwa mke wangu. Nataka kuwa mwanamke bora kwenye maisha yangu.
Niko tayari kwa chochote, lakini kitendo cha kuja hapa, kuna mtu alileta barua, mtu mwingine anataka kunioa. Naona kama wewe umechelewa.
Yaani muda huu ulipokuja tayari mtu kashaleta barua.
Kuna mtu kaleta barua.
Sawa. Hii yote inaonyesha jinsi gani alivyo mwanamke mrembo. Na unaweza kumvutia mwanaume yoyote. Ila na imani huwezi kukiuka yale ambayo tumeyajadili. Si ndio?
Ndio, siwezi, lakini na wao fanya haraka kuleta barua kwa sababu baba yangu anaweza kanilazimisha kuolewa na yule mtu kama hutopeleka barua. Lakini ukileta barua baba yangu atanielewa, hataweza kunikatalia kuolewa na wewe. Maana nimetoka kule mjini kwa sababu yako na kuja huku.
No.
Ba. Zomo mimi kunichekesha wewe. Sasa kutafuna maembe kama nyani vinjiani ndo nini?
Sio kama nyani.
Huku umebeba embe, huku umebeba dafu, yaani mtu mmoja kubeba vitu vyote hivyo.
Sio.
Ba.
Mimi sio nyani, mimi mkulima. Nimetoka shamba huko. Hivi bwana vitamini. Ninapofika shamba lazima nile maembe, nipate madafu kama hivi unavyoniona.
Ndiyo.
Nakula mazao ya shamba.
Nimekuelewa, lakini leo kuninogesha sana. Kwa sababu wewe kila siku ukipita kwangu unaleta jambo jipya. Sasa angalia leo umevaa. Ndani umevaa shati, si ndio blouse? Nje ukavaa shati la mwanaume.
Wewe utanielewa tu. Hili sio blouse, hili ni shati nimevaa hivi joto, nipate joto joto siku hizi baridi. Wewe si unaona siku hizi kuna baridi na mvua hizi zinavyonyesha namna hii.
Kweli umeninogesha.
Nimekunogesha. Sasa ile taarifa yangu iko vipi kaka?
Nini tena?
Somo ina maana umesahau si ile barua ya posa.
Mimi wewe kunivunjia heshima. Kwa nini kunivunjia heshima namna hiyo?
Sasa nikuvunjia heshima.
Barua ile kwa nini naolewa mimi?
Huolewi wewe.
Sasa kumbe kuniuliza hapa njiani ndo nini?
Anaolewa mwanao.
Mimi sitaki ujinga ujinga kama huo bwana.
Wewe saiba wangu.
Acha ujinga ujinga wewe. Wewe mtu mkubwa, niko kuona mtu mkubwa. Wewe kuniuliza mimi barua mimi. Mimi unaona hapa na nini hapa na nini? Na nini?
Kwani nilimpa nani barua?
Ah, wazee kwema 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 kwema.
Kwema kwema.
Salama.
Hapa bwana Asante,
Salama salama salama.
Habari bwana wewe.
tunashukuru Mungu kumekucha.
Haya, asante bwana.
Tunaelekea shamba kidogo.
Haya kijana, haya, haya,
Haya bwana wewe.
Haya haya.
asante.
Mimi si mambo kwa ujinga jinga kama hayo mimi sitaki bwana. Wewe kuniuliza mimi barua hiyo mimi wewe ndo kuniposa mimi. Hivi hapa kina nini hapa kifuani hapa?
Wewe huna kitu.
Sasa kumbe
Mimi namuoa mwanao, wewe ndio uliyepokea nani barua ile. Kwa hiyo taarifa inabidi nipate kutoka kwako wewe. Saiba, mbona mimi nimekuuliza taratibu? Na mimi najua yeye njaa ndio inakusumbua.
mimi njaa hiyo toke wapi? Wewe acha ujinga wewe, njaa mimi hata siku moja njaa.
Sasa unajua wewe huna hela ya kahawa, huna hata hela ya kahawa wewe huna.
Mimi nina njaa.
Mimi nikupe hela kahawa sasa hivi ukanywe kahawa, alafu baadaye tuongee.
Subutu, subutu.
Wewe unafikiri pochi ile?
Wote wapi hela ipo kuna pochi kuna kitu.
Hakuna lolote humo.
Tena
ipo hoja kutokozea tongozea wanawake mpombe humo. Uenda kwenye mkilabu humo kwenye
nakupa dola zile za Marekani ulizoziacha kule. Ndio nilizokuwa nazo hapa. Nikupe dola uende ukanywe kahawa hii hapa.
Wewe nitachukua kweli mimi?
Si nataka nikupe Yako hii.
yangu.
Hii nakupa moja tu lakini nyingine hizi.
Wewe hela ikupata wapi wewe? Au kaja kumzungu wako shamba kule wewe kulinda linda shamba kwa kukupa hela kama hii.
Hakuna.
Mimi nachukua kweli ujue usinitanie.
Chukua kachenji unywe kahawa.
Leo nimelala mahali pazuri. Alafu hela naificha mbali kwa sababu akiona hii. Akiona wife hii. Aba ndomo na daima.
Kama mamba.
Wala penda ndio huko hiyo. Hatari. Sasa nakwambia hivi. Lile jambo lile nilikuwa nikikutania tu, lakini lile jambo lile linawezekana. Angalau ile barua sijaipitia, lakini mambo yote safi.
Ndio.
Yako safi. Wewe tu na mtu wako uje kuchukua cheupe.
Mimi hakuna tabu.
Sasa kaeni mlingelinge mlingelinge, atoke mtu mwingine kakiona chombo.
Na ndio maana nilikuwa nakutafuta wewe, tumeonana hapa.
mimi
Tumekutana hapa ili nikupe nani nipate taarifa kutoka kwako.
Ndio nakwambia hivyo. Ukichelewa chelewa yali yako.
Achelewi mtu hapa.
Mimi nimemaliza. Haya
sawa. Kesho haya.
Bwana Lukamba. Mbona sinzia, unawaza nini?
Hapana. Nilikuwa nawaza vile vilivyoandikwa ndani ya barua.
Ya, unajua wewe mwenyewe umeona tumejijua vizuri na mpaka sasa tulipofikia naona kila tunaenda vizuri. Baba, mimi nikuulize kitu kimoja. Ile mahali umeiona. Vipi unaimudu? Kama uimudu useme.
Hii barua nimeisoma na nimeelewa. Na mahali ile kwa mtu mwenye nia kama mimi, mimi nadhani naweza kuimudu. Na ile jambo ndalimaliza mimi mwenyewe. Kikubwa tu mimi mnihakikishie kwamba sherehe ifanyike vizuri, nimpate mke wangu.
Ndio.
Ule ujumbe bwana nimeshaupeleka.
Acha bwana.
Ujumbe umefika vizuri tu.
Nipe ripoti imekuwaje?
Ujumbe ule uko vizuri. Jibu nililolipata ndio linanipa wasiwasi kidogo kuhusu yule binti yule. Yule binti bwana kakataa.
Kwa kivipi?
Kakataa kwamba yeye ina maana kwamba hawezi kuna nini kuolewa na wewe ana mchumba mwingine. Sasa hata mimi nimeshindwa kuelewa, anasema bwana kwamba kuna mchumba mwingine pale. Sasa nikamwambia basi kama kuna mchumba mwingine irudishwe pesa. Unaona, wakasema hapo bwana kinachokwenda kwa mganga akirudi.
Ina maana zile pesa nilizokupatia hukuzifikisha?
Pesa zimefika kwa babake. Zimefika kabisa. Na ile barua ameisoma. Ila sasa yule mtoto ndio kakataa.
Mzee, kwa hekima zako kama wewe umeshindwa kumefelisha swala kama hili.
Lukamba, sikiliza. Yaani hili jambo mimi nimeamua kulivaa kama rafiki yako. Achana mambo mengine yote tuliyofanya hapo nyuma. Mimi nimekuja, nimesafiri kwa sababu yako. Unapata mke na kwa hatua tuliofikia hii hapa jambo limeisha. Masuala sijui ya sherehe sijui itakuwaje. Dada, mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja. Kama itawezekana kwa huku kijijini masuala ya wapishi wapishi yale huwa yanaendaje?
Huku unapoenda kuoa, wao wanafanya sherehe yao, huko wanasherehekea, na nyie mkija hapa mkimleta mwali, na nyie mnafanya sherehe yenu. Sasa kama nataka kuleta yale mambo ya mjini, tunaenda kumchukua mwanamke kule, tunaye wanakaa ukumbi mmoja, mnakula sehemu moja, hiyo ni mambo ya mjini.
Sikiliza, mimi natakaje hata kama kuna ukumbi huku, hata kama tutachukua sehemu nini darasa la shule tukaomba tutumie kama ukumbi, tulete mziki huko mjini, sijui mpishi atoke mjini, mimi niko tayari. Kwanza tampigia mpishi mmoja hivi pale, anavuma sana pale mjini, Mzee Marusako. Ana kundi lake zuri sana. Wanapika chakula vizuri, watu wale washangae. Sitaki ukwame.
Sasa mimi sijachukua jibu sahihi, lakini nimeona bora hivi tumekutana hapa nikupe taarifa hii.
Kwa hiyo Mwisho wa siku ikawaje?
Barua ile inani haiwezi kurudi, na mimi nikamwambia sasa, wakadai kwamba kinachokwenda kwa mganga hakirudi.
What?
Kinachokwenda kwa mganga kirudi, kikitoka kimetoka.
Kwa hiyo pesa zikachukuliwa, na mwanamke amegoma.
Pesa zimechukuliwa Na mwanamke amegoma.
Sasa. Subiri mzee wangu nikwambie. Hili swala niachie mwenyewe.
Sawa sawa.
Talifanyia kazi.
Hamna shida.
Haina shida.
Ni raha sana kwa marafiki kama hapo. Naona dada roho hivi.
Mimi nitaongea nini? Ajisemea Makonde, nimehemwa kabisa.
Wewe nawe useme kama kuna vitu ambavyo utahitaji sijui kwenye, unajua akina mama na mambo mengi. Utataka sijui vitenge, hata kama utaka container zima. Umtunze wifi yako utapewa.
Mimi hapa nachotaka mnipe hela nikafunge sare tu. Nikishafunga hiyo sare, sijui masuala ya Kigoma, sijui nini, hayo yote nyinyi niacheni mimi. Nachotaka tu hapa nikafunge sare basi.
Sare hizi za kule Kariakoo sijui 15,000 15,000.
Vijora hivyo ehe.
Unataka vingapi?
Sasa jamani, kutoka pale na kurudi Kariakoo kutafuta vijora na nini.
Haina shida.
Kwa nini tusifanye ile jambo likaisha mapema, tukapata mke, tukawahi biashara huko?
Lukamba, kila kitu ni pesa. Pesa itawaisha. Mimi nina mtu naweza nikamtuma pale Kariakoo, kila kitu kienda sawa, ni hela tu, mzigo ukaja.
Naomba kwanza niulize, hao watu ni kabila gani? Maana nasikiaga si baba mtu wa kusini, si kusini.
Baba yake Makonde, mama yake Mzaramo.
Hey, hey. Lakini sikiliza, usiogope.
Kwa nini?
Hawa watu bwana.
Mmesikia hii kama
Mchanganyiko wake tu yani huo ndio umeifanya nani?
Namba witili na namba shufa. Lakini anyway, mimi nitafanya sio kwa kujikweza. Sawa, nitafanya kwa sababu ni sehemu pekee ya kulipa fadhila zangu. Sio, unaelewa vizuri?
Nashukuru sana.
Kwa hiyo wewe, inawezekana mimi nikafanya kwa upeo wangu, lakini ukahisi kuna kitu ambacho unatamani kiwe, wewe niambie.
Sawa.
Yaani mimi nitafanya lolote watu watie adabu.
Olana. Bwana mambo. Olana. Nakupata mkono wangu nakataa. Okay, by the way, si utakuwa unanikumbuka, unanifahamu. Mimi naitwa Makopa. Mimi ni yule jamaa ambaye nilileta barua kwenu kwa ajili ya kukuposa wewe. Si hapo umenikumbuka? Ambayo yule mzee alikuja na barua nyumbani kwenu.
Ndiyo, nakumbuka.
Okay, vizuri. Vipi Olana, majibu ya barua yangu?
Kwani hukupewa majibu yako?
Majibu nilipewa, ila yalinisikitisha sana, kwa sababu unajua tangu nimefika hapa kijijini, wewe ni msichana ambaye moyo wangu umetokea kuvutiwa sana na wewe. Ninakupenda sana Olana. Na ndo maana nikachukua maamuzi ya kutafuta mzee wa busara mwenye hekima kama yule awe mshenga wangu, aweze kukuletea barua ya kukuposa wewe. Hiyo yote kwa kuwa nakupenda Olana. Nahitaji uwe mke wangu. Lakini umeniletea barua ambayo ya maneno yenye kunikatisha tamaa na kunirudisha nyuma. Kwa nini Olana?
Hayo maneno yako mazuri unayoniambia nilishaambiwa mwanzo. Kwa hiyo kuna mwanaume anayenipenda sana na mimi nampenda sana. Yuko tayari kunioa, alafu yuko tayari kwa kila kitu kwa ajili yangu. Kwa hiyo majibu niliyokupa ndio majibu sahihi.
Olana, tambua nakupenda, na ndio maana nimeleta barua. Tambua nakupenda, nataka uwe mke wangu, tubadilishe historia ya maisha yetu, tujenge familia yetu. Wewe ni msichana pekee mrembo niliyemwona kijijini hapa ambaye utanifaa kujenga familia mimi na wewe.
Wala sitobadilisha kitu. Majibu ndio hayo hayo.
Okay, by the way, barua yangu ilikuja nyumbani kwenu ikiwa na pesa, ila nililetewa majibu tupu ambayo sikuletewa na basi nimekataliwa. Ningerejeshewa barua yangu, ningerejeshewa na pesa zangu. Pesa zangu zipo wapi?
Unazungumzia pesa?
Of course.
Vitu vingine kama huwezi kufanya ni bora ukaacha. Kwani hiyo barua na pesa mlinipa mimi? Au huna pesa?
Tambua kiendacho kwa mganga hakirudi.
Sawa. Na mnatuletea dharau eh? Tutaonesha kwamba si ndo watoto wa mjini. Sawa sawa.
Barua tushaipokea mwanangu. Kaa ukijua unakoenda miji ya watu, kuwa na nidhamu. Nenda kajitahidi kuwapenda ndugu zake mme wako. Mpende kila mtu, mtoto mdogo. Mme wako nenda kamheshimu. Nenda kayavulunde huko, kesho na kesho kutwa uje unakimbia hapa.
Ba.
Tunakutimua sisi. Uongo baba Ulaya.
Ba ba. Tena unachokisema mama nani, kama umenikuna, umenishika kwenye kolombelo. Hivyo hivyo. Kwa sababu ninajua watoto sasa hivi hawa leo wanakwenda leo, sisi tushachukua mahali tushatafuna.
Kakubali mwenyewe.
Yeye anakwenda kule sasa, mara wewe unaenda kuangalia mkato wa chumba. Basi wewe nenda kaangalia mkato wa chumba, alafu uone balala sirudishi hela. Hela mimi nishamemena. Nishamemena hela cha umbile Mungu memena. Alamu jiwe. Mimi chakula hela sirudishi. Nikusikia umekwenda huko alafu tena usete ujinga ujinga wako. Mkato wa chumba kaangalia huko na utatafuta chumba kingine, sio humu kwenye nyumba yangu tena. Nishakutayari nishachukua hela.
Na kabisa mme wangu, haiwezekani.
Au sio mama nani? Eti nitarudisha mahali nishatafuna mimi?
Na ninavyokujua wewe tena.
Aba we.
He, unavyopenda hela.
We. He.
Hata kama akiwa na teso wewe utavumilia na wewe.
Sio napenda hela tena we. Mama nani mimi kunikosea sana. Wewe kuniambia mimi nikipenda hela, wewe upendi hela. Hela imekuja hapa ya mahali tumegawana hapa nusu kwa nusu. Mara ukaniambia tena hela njomba, hela njomba. Mimi nikatoa tena hela kukupa wewe. Mimi natoa hela kutoka kwangu nakupa wewe, na jomba anachukua na kula hela. Wale wajomba wale wanasaidia nini kwa mtoto huyu? Washaniletea hata gauni huyu. Wewe kuniambia mimi kupenda hela hivyo vipi?
Basi basi mme wangu. Si tulikuwa tunaongea.
Nani asiyopenda hela?
Tusigombane, tunamfunda mtoto wetu.
Sio nagombana unaniuzi.
Wangu basi.
Sitaki ujinga ujinga mimi kunifanya mimi mjinga bwana mbele ya watoto hawa.
Basi tusigombane.
Wewe nimekwambia mfunde mwanao, wewe unanifunda mimi tena.
Basi tulikuwa tuna maongezi tu, si kana kwamba tugombane.
Allah.
Sasa tumesema si hatujawahi kugombana.
Mimi sitaki ujinga ujinga kama huo bwana, unataka kuniuzi mimi.
Tunaanza tena kugombana watuone. Tumwambie mtoto huyu hapa, achana na maneno hayo madogo tu mume wangu.
Ba. Mimi sitaki hii, unaongeongea sana, unawapa watoto faida hawa.
Basi basi. Basi mume wangu yaishi.
Baba, hapa kuna moshi.
Na kweli anaona moshi huyo. Sogea kidogo huko, sogea.
Hebu toka hapa na wewe ujinga ujinga wako huo.
Jamani, hebu kwaga mapenzi na mtoto.
Hebu kwenda bwana wewe. Ah, sasa mimi huyu mtoto wa kike kunishikashika hivi mimi sitaki.
Ah.
Nalendenda kumbe yeye yupo hapa. Mimi natoa maneno nalendenda, yeye yupo ananisikiliza tu.
Umemjibu alichokwambia moshi?
Nani kama aje kukaa hapa saa hizi? Ndio nashika yeye kunishikashika hivi ndio nini?
Akimbilie wapi? Kwani vibaya?
Hebu angalia hivi, haya ndio mambo hayataki haya.
Ah, hebu mwache mtoto.
Hapa hata kwenye TV wenyewe wanakataza. Wewe to bwana wewe sitaki bwana.
Mwache mtoto na kuwa na mapenzi na mtoto.
Kwa nini anishikashika hivi?
Ndio huyo mtoto wako wa mwisho, mbona kwa hivyo?
Hapa watu wananiona hivi mzee Kasiani mtoto wake ananishikashika mapaja mle. Ndio nini? Usinibebishe hapa kwa ngumi haya toka.
Baba Ulaya kaenda kukaa na nani ndani?
Ukalale ukalale. Ukalale. Sitaki bwana ujinga huo. Ukalale. Usikize sikiza mambo ya ukubwa tu ah kwenda.
Mwache akae hapa asikilize, kwani ana utoto gani yule?
Ukalale huko. Ah kesho anakwenda shule yule mwana.
Mwache asikilize tunachokiongea.
Ah.
Sina yeye ajifunze.
Kwa hiyo leo unaona mkubwa yule. Ndio kwanza darasa la 7 yule.
Anajifunza mume wangu. We nawe huna mapenzi na mtoto. Mtoto anakusogelea baba moshi. Tayari maneno yanakutiririka, ametoka wapi yote haya?
Shaanza baba mama nani kupenda penda watoto wako. Au kwa sababu watoto wa kike. Ingekuwa mtoto wa kiume ungeongea wewe hapa.
Nisiongee kwa nini?
Hakuna lolote kwa sababu mtoto wa kike. Haya ndo mambo hayatakiwi, hata serikali haitaki mambo ya kuangalia kwenye televisheni watoto hawa wanaangalia mambo sio wahusu. Sasa sisi watu wazima tunaanza tunamwambia dada yake, tunamfunda dada yake. Yeye anakuja kukaa hapa anatoa macho, lu, anamwangalia dada yake.
Ndo anajifunza na kesho kutwa na yeye pia.
Ajifunze nini yule mtoto anasoma? Mtoto anasoma ajifunze nini? Akalale huko. Au unataka mimi niondoke hapa?
Usiongee.
Na wewe nakwambia hivi. Mimi hela nishatafuna. Na kama nimetafuna hela mimi hela, ukienda huko kirudi hapa sirudishi hela hiyo. Ole wako, uende huko urudi. Wa! Mimi nakwambia hivyo ndio utanijua kama mimi makonde makonde chombile nungu kumemena alamu jiwe. Bwa, mimi nakwenda kulala hivi.
Mama shoga yangu.
Poa, habari za siku?
Nzuri mzima.
Mzima ni wewe?
Ndio ni mimi.
Nakuona mami umenona eh?
Unishinde wewe.
Asante na wewe pia. Niambie.
Poa, umekuja lini huku mbona?
Mimi kuna harakati nafuatilia, kuna biashara zangu nafanya, natoa mjini, naleta huko kijijini kondo.
Na mimi naona.
Ehe, vipi na shosti?
Unajua nipo likizo.
Mashallah.
Namtembeza dada yangu. Si unajua tena na bahati nimemkuta yupo nyumbani namtembeza tembeza.
Naona.
Asante.
Aya, tupo.
Shoga yangu, na bora tumekutana.
Ehe, niambie.
Kuna jambo nataka kukwambia.
Jambo gani hilo?
Kama utakuwa na muda baadaye jioni, basi tukutane sehemu tuongee.
Haya, wewe ukipata muda nitafute.
Haya.
Sawa.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Samahani nimekuita hapa. Nina shida moja ya msingi sana. Natumai kwamba labda haunifahamu kwamba unaweza kama umeniona hapa kijijini, ila kabla ya yote nitaka nikuulize, kuna binti mmoja yupo hapa kijijini anaolewa siku za usoni tu hapa. Si unaweza kuwa unamfahamu?
Olana eh?
Ya, Olana. Kumbe unamfahamu eh?
Ndio.
Ni mtu wako karibu?
Rafiki yangu sana, afu mimi matroni wake, mpambaji wake.
Oh. Wow, kwa hiyo siku hiyo ndio utakuwa mpambaji wake, matroni wake.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa nilikuwa na shida na Olana. Kuna kazi moja ya msingi sana huwa nataka uje kunisaidia.
Jambo gani hilo? Afu wewe ndo kwanza nakuona leo, afu naniambia hivyo. Mtoto watu bi harusi huyo.
Inawezekana? Hilo nalijua na kutofahamiana pia inaweza kuwa ni changamoto, lakini niseme tu kwamba mimi nitakupatia kiasi kizuri sana cha pesa unisaidie kazi yangu ambayo hata wewe itakufikisha sehemu.
Kiasi gani hicho unachosema wewe?
Kama nilivyokuambia awali, inawezekana unifahamu, lakini hakika sitokuangusha. Nifanyie kazi, nitakupa pesa.
Jambo gani kwanza hilo?
Unajua pesa. Sio unahitaji hela?
Ndio nahitaji.
Sikiza bro, nikwambie kitu. Nadhani unafahamu kabisa kwamba kazi yako inahitaji nifanye kwa mtu wangu wa karibu. Sawa. Na sio kwamba siwezi kuifanya. Naweza kuifanya kwa sababu hata mimi siridhishwi na hayo maisha nayoishi hapa kijijini. Natamani kubadilisha maisha yangu. Huwezi amini, nimefikia hatua mpaka mpenzi wangu ananidharau kutokana na maisha ambayo naishi. Nimeishi kwa kutegemea kunyoa na kucheza mpira. Siridhishwi na maisha. Kwa hiyo kama unanihakikishia kwamba upo tayari kubadilisha maisha yangu na kunishika mkono, niko tayari kufanya kazi yako. Kwa sababu yule si ndugu yangu, si kwamba ni mtu ambaye tumetoka tumbo moja. Sidhani kama atakuwa na thamani kuliko pesa. Siwezi kuendelea kuishi maisha ya kipumbavu kwa sababu ya mtu ambaye sina hata uko naye. Ni mshikaji tu ambaye tumekuwa tukicheza mpira wote. Kwa kama uko tayari kunihakikishia kwamba pesa ipo ya kutosha, niko tayari kufanya kazi yako.
Kijana, mimi nilishakwambia kuanzia awali tunaongea mchongo kwamba pesa ipo, kikubwa nachotaka kufanya kazi, na nikuahidi kwamba nitakupatia pesa kama nilivyokuambia, pesa ipo, na ni pesa ambayo nataka nikupatie ni zaidi hata ile ambayo tumeongea, pesa ambayo itatengeneza heshima, sio ndani, sio familia yako, sio wewe, itabadilisha hadi historia ya familia yenu kwa wazazi wako. Lakini kubwa zaidi, nataka tukimaliza kazi nikuchukue twende mjini.
Uko serious kaka?
Mimi ndo nataka nikwambie, piga kazi. Kama nilivyokuambia, mimi nimekuja kijijini tu huku, kuna mishe zangu huko zimeenda ndo ndivyo sivyo, nikaja kupause kijijini, lakini michongo yangu mikubwa yote iko town. Na ninafanya haya si kwamba nampenda sana yule binti, hapa nikwambie, ila kutokana na dharau zake nataka nimuoneshe mimi na dharau zaidi. Yeye nitamdharau pamoja na huyo anayetaka kumuoa. Sasa nitapoonyesha kwamba mimi nina nguvu ipi, kwa kumuonesha kwamba mimi nina watu na nguvu pia. Kwa hiyo ninachokitaka, kama unavyojua ratiba ya kazi, nafikiri unaijua,
Yeah.
katikati ya event Unapiga kazi, hakuna mbambamba. Shosho tunamaliza, tunasepa.
Kuhusu hilo usijali, kwa sababu mimi na yule bwana ni kama kupe na ngozi. Nipo karibu yake sana. Na harusi yenyewe ni kesho. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata michoro tu tuliyoipanga. Kila kitu kitakuwa sawa.
Ondoa shaka, nimekwambia tutaenda wote mjini, utaona, utakula bata, utaenjoy, utarelax. Jiendesha gari, hujamiliki gari, utamiliki gari, utaenda clubs, hoteli.
Unaona sasa?
Mpaka kuna makasi, unatembea wapi? Utabadilisha mavazi, kila kitu. Utakuwa na muonekano. Ukirudi kijijini kuwa na kushangaa.
Imeisha hiyo. Hii jezi ya kijiji, hii jezi na miezi 6.
Utaona wapi? Sasa mjini hatuvai jezi, hizi ni nguo za jogging hizi. Kwa hiyo njoo mjini, utapiga kazi.
Haya mwanangu Orana, ndio umeshapata baba, unakwenda. Sasa tunachokwambia kitu kimoja. Yule mume ulimleta mwenyewe. Sisi hatukumjua wala hatukumtambua. Tunachotaka ukalinde heshima yako na ndoa yako huko unakokwenda. Sio leo tena unaolewa, Jumatatu, Jumapili umerudi hapa. Yaani tunachokwambia kitu kimoja, hatuchokupenda tabia hiyo. Tunataka huko unakokwenda ukajenge. Umesikia mwali?
Oh.
Nakusikia mama.
Ehe, sasa uende ukampende mume wako. Siku zote mambo ya ndani hayaongelewi nje. Unakuwa na heshima na taadhima. Mambo ya ndani unayatazama jinsi ya kuyaongea. Unamtanguliza Mungu wako mbele, unaomba ibada pale, unamuomba Mungu wako akutendee neema. Mimi unavyoniona mama yako hapa, nimekutana na mengi ya dunia. Tena mengi sipati kuhadisia saa hizi jua kali. Lakini nimevumilia mpaka unavyoniona nazeeka makamu haya.
Mwambie shoga yangu.
Lakini inabidi ushinde moyo. Usiposhinda moyo utagombana na watu.
Nilishamwambia ile tabia yake ya kununa nuna, asije akaenda kunitia aibu. Ile tabia ishie hapa hapa, kule simtie aibu.
Na mumeo anaposema, anapokemea, wewe unatulia kwanza, unatazama, je, huyu nataka niwe naye vipi kwa mumeo?
Na yule rafiki yako ulionaye yule, usije ukamwambia chochote kuhusu matatizo yako ya nyumbani. Atakuwa na kuchola tu. Unawakaribisha wenzio mpaka ndani. Mimi siongei shoga yangu, hebu mwambie yote.
Nadhani unatulia tunapokusema. Sio tuseme anaingilia kushoto yanatokea kulia. Hichi tunachokisema tunataka ukishike kwenye masikio yako na ukakitendee kazi kwa mumeo.
Mwambie shoga yangu.
Umeelewa? Tunasema na wewe bi harusi.
Naelewa mama.
Kinginecho hatutaki tabia mbaya. Tunataka uungwana. Na kule kwanza kwa mama yako chumba kile kimeshapangishwa. Ukirudi huna nafasi ya kukaa shoga yangu.
Darasa hilo ulishikilie mwanangu, unachoambiwa na wakubwa. Shikilia. Sifikirie unavyoyasikia hivi yamekufika, ndo haya, kayazingatie. Simtie aibu.
Mwanangu unapokwenda kuna chai ya maziwa, usimnyime mkweo utatukana kabila.
Hey, mwanangu.
La!
Mwanangu simtie aibu mwenzio.
Shoga yangu.
Nenda kanistiri. Nistiri mwanangu. Nenda kanistiri.
Dada, chai ya maziwa hiyo.
Orana wangu.
Usimnyime mkwe wako ukaja kunipekea mama yako mimi. Utapata aibu. Wako lawama. Mawifi kama unavyoona mpendwa wangu.
Kajitahidi mwanangu.
Uvumilivu ndani ya ndoa uwemo. Na kutakia maisha mema huko unakokwenda.
Kajitahidi, kajitahidi shoga yangu.
Umenielewa mwanangu?
Kanistiri.
Asante mama.
Haya.
Said Adam Lukamba, umekubali kumuoa binti Olana Kasian?
Naam. Naam, nimekubali.
Lolo, vita, vita ya mapenzi vita. Oh, vita, vita ya mapenzi vita. Vita, vita ya mapenzi vita. Oh, vita, vita ya mapenzi vita. Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda, hata kutokea puani. Kupenda usipopendwa, usipopendwa, wenyewe wamependana. Tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana. Haya mapenzi ya vipi?
Sawa. Mipango ishakuwa tayari. Sawa, hakuna muda wa kupoteza. Hakuna muda wa kupoteza. Kama tulivyopanga. Kama tulivyopanga inabidi shughuli imalizike, tuko kwenye eneo la tukio. Mshikaji yupo ndio kashafika. Basi fanya fast mlete.
Kama kutamani asiyekupenda kupenda, hata kutokea puani. Kupenda usipopendwa, usipopendwa, wenyewe Na tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana. Haya mapenzi ya vipi? Ukweli unafichwa, uongo hadharani. Mapenzi ni vita, msongo wa mawazo moyoni. Vita, vita ya mapenzi, vita kutwa kucha, oh vita, vita ya mapenzi, vita ni lini takwisha? Vita, vita ya mapenzi, vita, oh no, vita, vita ya mapenzi, vita, huyu na yule amemkuta, ona vita ya mapenzi, vita, oh vita, vita, vita vya mapenzi, vita, oh vita.
Hajira, Hajira, Hajira mwanangu yuko wapi Hajira, eh? Hajira mwanangu ameenda wapi? Wewe ndio ulikuwa naye Hajira mwanangu jamani. Siku ya leo mimi nafanyeje Hajira? Hebu niambie. Lana.
Nisikilize mama, nikwambie, mi kaniomba nataka kwenda uani, nikamsindikiza. Nilivyomsindikiza mi nikamwacha kule, nina vipodozi vyangu mkononi, nikasema nivipeleke kwenye mkoba. Ile narudi sijamkuta mama, sijui chochote.
Wewe bwana wewe. Wewe mimi kunifanya hivi kwa nini mimi wewe? Wewe kunifanya mimi hivi kwa nini? Kwa nini kunifanya hivi mimi wewe? Afadhali nimekukuta. Mimi nasema hivi, nataka mtoto wangu. Nataka usiku nakukosa mbona nitakuua nakwambia. Nitakuua, nitakutoa roho, nitakutoa roho. Na nataka mtoto wangu yuko wapi mtoto wangu? Mtoto wangu yuko wapi? Wewe kujifanya kuja pale kutoa hela kumbe kununua mtoto wangu kumpoteza. Nataka mtoto wangu umepaka usikosa mole nitakuua. Nakwambia nitakuua. Nakuua kweli. Nakuua kweli. Nataka mtoto wangu. Uniambie mtoto wangu yuko wapi? Usikosa mole, mpumbavu mkubwa wewe. Haya, nataka mtoto wangu yuko wapi?
Atakuwa kaenda wapi sasa jamani?
Sijui kabisa, sijui kabisa. Hata mimi nimevurugwa hapa, sielewi.
Jamani.
Nimevurugwa mama, hata mimi nimevurugwa.
Jamani. Hajira mimi jamani, eh? Nitaweka wapi uso wangu? Leo inaniuma mwanangu, afu sielewi alikoenda jamani. Hadi dakika hii mimi sielewi nifanye nini Ajira.
Sijui mzee wangu, mimi sijui chochote.
Unajua, sikiliza wewe, usinitanie wewe.
Sijui chochote.
Wewe unafahamu, ndio maana wewe ukichanga hela ndugu zako katia hela kunileta nyumbani kwangu kununua yule mtoto, kwenda kumfanya vibaya. Wewe umempeleka wapi mtoto wangu? Kwa ndugu zenu.
Subhanallah.
Wa! Baba subhana wewe. Wewe unajua subhana wewe. Usinitanie Mungu nakwambia. Wewe unajua subhana wewe. Unajua subhana wewe. Mimi nitakuja kukuua nakwambia. Wewe subhana wewe kwa kuokoa mdhazimu mkubwa wewe. Wewe unaniambia mambo subhana mimi. Na sitaki subhana. Mimi nataka mtoto. Wewe hujui mtoto mimi nimemtoa wapi wewe? Mimi mtoto nimepata tabu.
Babangu.
Nimepata tabu mtoto yule mpaka kuja kumpata mtoto yule. Nimepata tabu mtoto wangu. Nimepata tabu mtoto yule.
Najua mzee wangu, najua.
Usione laki ile. Usione laki jeupe vikunokea kuna kuficha. Mtoto wangu mpeleka wapi?
Baba.
Mimi nataka mtoto tu.
Mzee. Mimi nataka kuunganisha undugu na wewe.
Ba, na nani? Mimi. Somo usinitanie nakwambia. Usinitanie. Unganisha udugu na nani wewe wakati mtoto nishakuuzia? Wameleta hela kununua mtoto wangu, wewe kuja kuoa wewe. Wewe umekuja kuoa wako nivalia valia nguo hizi kama Mwarabu hapo, uongo mtupu. Msongo mkubwa wewe. Mbona nita ujinga mimi wewe? Unataka wewe ujinga? Nataka mtoto. Niambie mtoto wangu yuko wapi?
Baba, mimi nimekuja ni mgeni tu hapa. Sifahamu chochote.
Sitaki kujua hilo.
Na kilichotokea hapa hata mimi sijafurahishwa nacho. Sijui mtoto yuko wapi. Mimi ndio niulize bi harusi yuko wapi. Au na nyie mnamchezea mchezo bwana.
Mimi mtoto wangu mwenyewe. Mtoto wangu mwenyewe nichukua mwenyewe nipeleke wapi? Sasa umekuja kununua mtoto wewe. Mjinga mkubwa wewe. Nitakuja kutoa roho mimi, nitakutoa roho nakwambia, nitakutoa roho. Nige mtoto wangu. Unielekeze tu mtoto yule nimeenda kumficha wapi? Na nitaka mtoto wangu. Usinitanie nakwambia. Nakwambia usinitanie. Usinitanie mimi nimejipanga lolote litokee.
Sijui chochote baba yangu, baba yangu.
Mimi sijali. Chochote kitokee tu hapa duniani hapa, lakini mimi mtoto wangu lazima nimpate. Usifanye kulemwa hapa, umelemwa nini wewe? Unajua umelemwa nini? Unajua wewe mtoto uko wapi wewe?
Mimi niko tayari kwa chochote mzee wangu. Mimi niko tayari kwa chochote kwa sababu kinachokueleza hutaki kunielewa. Nimeshakwambia sifahamu chochote, kwa nini hutaki kunielewa? Nimekwambia sifahamu chochote mimi. Tusaidiane kujua nini kimetokea hapa jamani. Unadhani mimi simpendi bi harusi? Nimekuja kuoa sio kuja kugombana. Naomba tafadhali, naomba.
Sikiliza. Umeona Wamasai wale? Au umewahi kusikia? Kama hujaona umewasikia. Wamasai. Wamasai utaratibu wao ule mzuri. Kwa sababu wale wanawaambia kabisa nenda polini ukamuue simba, utuletee mkia, kama usituletee mkia tuletee hata jino ndio tukupe mtoto wetu. Wale wana utaratibu mzuri, lakini wewe mimi ni kwamba ulete njuruku tu, ndio maana uko na njuruku kitu kidogo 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 sana, ukaniletea njuruku ukanichukua mtoto wangu kwenda kumfanyia sijui kula nyama tu kumfanya nini. Na ndio maana unachukulia chukulia rahisi rahisi tu. Sasa nakwambia hivi, ninakupa kanuni kama Masai. Hapa nisikuone mpaka uje na mtoto wangu. Hai, uondoke hapo. Tena uondoke. Lazimu mkubwa wewe. Nyo. Ndio maana mimi nililemwa mimi kila dakika nikiambia mama watoto wangu yule bwana, hawa mimi siwaelewi. Hawa wametokea wapi hawa? Mimi siwaelewi. Kwa nini tuwape mtoto wetu? Mimi niko nikijiuliza uliza sana. Sasa leo ndio wametokea mambo kama haya. Kumbe watu ndio adhimu tu wametokea sijui wapi huko. Wanakuja kununua mtoto wangu mimi kwa shilingi ndogo tu ile. Bah.
Odi. Odi. Odi.
Wewe nani bwana unayefanya fanya kuja huko? Unakuja kuja bila adabu. Nani wewe? Wewe hujui hapa nyumbani kwangu? Unapiga piga makelele ovyo ovyo tu. Vipi? Unajifanya wewe mbabe sana. Nani wewe?
Mzee, nakwambia namtaka mke wangu.
Vijana.
Namtaka wangu. Nakwambia namhitaji mke wangu.
Wewe.
Namhitaji mke wangu mzee.
Usinione mimi mzee. Ninajua kujipanga.
Namhitaji mke wangu.
Nitakuumiza sasa hivi. Mkeo haya, nimemleta mkeo kwako hapa.
Hivi hamwezi kunifanyia upumbavu kama huu.
Ha? Upumbavu upi?
Mimi natoa mahali hewa. Eh?
Mimi hayo hayanihusu. Mimi ni mshenga tu.
Wewe unafahamu kila kitu kuhusu mke wangu aliyepotea.
Mimi nimekwambia mimi ni mshenga. Sio kama nani unasema eti namfahamu vipi?
Kwa nini mnanifanyia vitu kama hivi mzee wangu?
Yaani nimekufanyia vipi mimi? Eh? Kijana. Kwani imekuwaje mpaka unaanza kuhamakia maki ovyo?
Huwezi kuamini. Mimi ndio niliyetoa mahali kwa mzee Kasian. Na kila kitu kilikuwa safi kabisa. Nimekuja kwa maandalizi ya ndoa, naambia bi harusi amepotea.
Wewe umetapeliwa.
Anapoteaje mwanamke siku ya harusi? Eh? Si wizi huu?
Wizi vipi? Wewe umetapeliwa.
Usiniambie nimetapeliwa. Ina maana mke wangu siwezi kumpata.
Ala. Huwezi kumpata.
Mzee, nakuheshimu sana.
Kwani vipi kijana? Unaona unahamaki sana sana. Ehe, hebu niambie taratibu.
Huu ni uhasama, huu ni uhasama. Sasa
Mimi na wewe kijana hatuwezi kuwa uhasama bwana. Hebu niambie taratibu. Kwanza tuliza moyo wako. Tuliza moyo, tuliza moyo, tuliza moyo, tuliza moyo.
sijui ni nani anayetafuta vita na mimi.
Uwe taratibu. Tulia basi taratibu, hebu nieleze vizuri kwanza.
Mzee, kama nafahamu chochote naomba unieleze. Mimi ninachotaka ni kumpata mke wangu tu.
Mbona unanilazimisha? Nimekwambia tuliza moyo kwanza tuongee vizuri kijana. Mbona utulii? Hebu nielewe ninachoongea kwanza. Tuliza moyo wako, hebu tuongee vizuri. Ehe.
Okay. Nimeshatulia. Niambie.
Umeshatulia. Umetulia kabisa? Basi sikiliza kijana. Mimi ni kama mshenga tu, nilipewa pesa mimi kupeleka barua. Wala sihusiki na masuala hayo. Ila yule kijana ni mgeni hapa mjini hapa. Sasa kwa sababu alinitumia mimi kunipa pesa na nipeleke barua ya nani ya ushenga, nimepeleka kule barua ya ushenga, kilichotokea kule sielewi. Ila yule kijana mgeni mgeni hapa mtaani. Halafu kulikuwa na mtu alikuwa anaongea ongea naye. Sema labda hebu ngoja kwanza nikae na kumfikiria yule mtu. Alikuwa sijui ni nani. Shamkumbuka. Shamkumbuka. Labda nikunong'oneze tu kwa taarifa kidogo, unaweza saa nyingine na wewe mwenyewe ukawa unamjua huyo mtu ambaye ninayemhisi mimi huyo.
Ni nani? Unasema kweli? Huyu jamaa?
Odi. Odi nyumba hii.
Karibu.
Mimi nikipiga hodi tangu kule wewe ukisikia au nyamaza kimya tu kwa nini?
Mwenyewe nafika sasa, shikamoo.
Shikamoo nani? Sitaki kufuata shikamoo hapa, mlifuata mtoto wangu, kwanza mtoto wangu vipi nitampataje?
Karibu kwanza mzee wangu, bukae kwanza. Karibu kiti.
Wewe mama umelomwa kwa akili wewe una akili kweli? Mimi nikae hapa nikakitako hapa. Mimi nataka mtoto wangu, sitaki kigoda. Mtoto wangu ndo nataka mimi.
Mzee wangu, kaa kiti.
Mzee wako nani? Mimi mzee wewe. Tena ukome nakwambia wewe. Usiniite mzee, mimi sitaki ujinga kama huo. Nisingeweza kuzalia mtoto mzuri kama yule. Kama ningekuwa mzee, nataka mtoto mimi, sitaki maneno maneno. Nipe mtoto wangu niondoke.
Sasa unavyokuja hivyo unapiga makelele, tutaelewana mzee wangu. Kaa kiti hapa tupate kuongea.
Sasa leo umeona makelele haya leo. Leo umeona makelele haya. Ila siku ile mlikuja nyumbani kwangu mnataka mtoto yule kuishi naye, nyinyi mlikuwa ampige makelele.
Kwa sisi tumejibia wenyewe.
Nakwambia kelele tena sitaki ujinga huo. Nataka mtoto wangu mimi sitaki. Sikiliza nikwambie jambo moja. Mimi yule mtoto wao hujui nimempata wapi? Mtoto mimi nimempatia shida mpaka nimepata mtoto mimi. Mimi nimekuwa na mwenzangu nimefanya tumenemuka. Ndio tumempata mtoto yule. Leo mtoto wangu anapoteaje jamani somo mimi. Mimi nimetoka mbali somo, nimetoka mbali, usinichukulie poa. Usinichukulie poa nakwambia nimetoka mbali mimi. Nimetoka Ngende. Nitakuja kumfanya mtu hapa ngeuke simba hapa. Nipeni mtoto wangu niondoke naye.
Kaa basi hapo tupate kuzungumza na Lukamba naye akija tupate kuongea tujue tunampataje.
Likaulukamba huyo nani? Mimi namuona yule ngedele tu tumbili tu sura nyeusi, leo namuona ngedele, simuoni kama yule mwanaume kweli. Hawezi mwanaume kweli, mtoto wangu akapotea, wakanichukua watu vya kakatu kama nsungo tu. Mimi nataka mtoto hapa. Sasa nakwambia hivi, kauli ya mwisho naongea hii. Sina kupeni siku mbili. Mtanijua kama mimi Makonde nimetoka Ndewala. Nitawafanya vibaya mimi, nitakageuza chimba nyinyi. Wewe utakugeuza chimba na yule kaka yako utakugeuza chui. Mrudi polini mkantulie huko. Ndio mtatujua kama tu Makonde sisi tuna nini. Pumbavu nyie, ngedele wakubwa nyie.
Mzee vipi huyu?
Unasemaje? Mzee kwenu uko msungo mkubwa wewe. Mzee mimi nikusalia mtoto mzuri kama yule.
Sasa mzee mtoto yupo, njoo muangalie, njoo muangalie huku ndani yupo.
Toka zako hapa tena. Niangalia wapi, si watu kuingia humo ndani mwenu. Na mimi nipotee. Mtoto wa timu.
Kwa kweli familia zingine hizi.
Holana! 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 Ah.
Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda yatakutokea puani. Kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana. Tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana. Haya mapenzi ya vipi? Ukweli unafichwa, uongo hadharani. Mapenzi ni vita, msongo wa mawazo moyoni. Vita, vita ya mapenzi, vita kutwa kucha, oh vita, vita ya mapenzi, vita ni lini takwisha? Vita, vita ya mapenzi, vita, oh no,